Ni sehemu yake ya kulisemea na kulikemea. Hicho mnachofanya, yeyote anayefanya katika mahakama ya kimataifa, yani ICC, International Criminal Court, kinaitwa torture. Hicho kinaitwa torture na adhabu yake ipo. Rais Bashir wa Sudani hakutumia jeshi wala polisi kwa yale yanayotuhumiwa, alitumia Janjaweed. Sasa inaonekana kama hapa kwetu sasa pia alitumiki tena jeshi wala taifa wala nini. Kuna elementi za Janjaweed zinaanza kuteka watu ambao wanaongea ukweli katika taifa hili. Hilo halitakubalika, tutalikemea kwa maslahi ya taifa, kwa maslahi ya amani.
Mheshimiwa, naomba ukae. Naomba ukae. Mheshimiwa Mary Nagu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni namba 68 kuhusu utaratibu, na napenda vile vile kurejea kanuni namba 64 kwamba mbunge yeyote ndani hapa hawezi kuongelea jambo ambalo hana uhakika kama ulivyosema wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi vile vile kama waziri, kama mbunge, nasikitika sana Dr. Ulimboka kukutwa na matatizo yale, lakini vile vile kwa kanuni ya 64 kwamba kila mbunge humu ndani ataongelea ukweli na jambo ambalo ana uhakika nalo. Naomba Mheshimiwa mbunge aliyekuwa anaongea sasa hivi aongelee mambo ambayo yana uhakika na mambo ambayo hapotoshi taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mbunge adhihirishe kauli yake.
Nakushukuru Mheshimiwa. Kama nilivyoanza kuzungumza mwanzo kwamba kanuni ya 64 moja sehemu ndogo ya kwanza a naisoma, inasema mbunge hatatoa ndani ya bunge taarifa ambayo hana ambayo hazina ukweli. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Mbilinyi nilikutahadharisha mwanzo, lakini ukaona uendelee kujenga hoja yako na kuomba uthibitishe yale ambayo unazungumza sasa hivi, unaliarifu bunge. Ni chombo kikubwa sana hichi, na kama huna taarifa nacho, basi naomba ufute kauli yako. Asante.
Na kwa faida ya amani na utulivu, sasa naama naenda kwenye maadili, tume ya maadili. Naunga mkono hotuba ya upinzani kwamba tume ya maadili sasa iwe wazi zaidi pale inapotuchunguza viongozi. Wakija kutuchunguza wawe na mfumo wa kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia wananchi, nani anamiliki nini na chanzo cha fedha ni nini, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na too much myths mitaani, kuna minong'ono mingi mitaani, na minong'ono ni rumors ni chanzo cha kuvuruga amani, hasa pale wananchi ambapo wanakosa kupata maelezo ya kutosha. Limetokea swala la nyumba ya Maige hapa ya dola 400,000. Wapigana wameizunguka, wanasema mheshimiwa, nini nyumba ya Maige dola 400,000? Twende tukupeleke Msoga ukaone ikulu binafsi ya mkuu. Wengine wanasema sijui kuna airport binafsi, wengine wanasema sijui kuna nini. Sasa kuna mitaa. Sasa hizi zote ni myths ambazo kama hatutazicontrol kama taifa zitatuyumbisha. Usalama wa taifa, sijui kama ni TAKUKURU, sijui kama ni tume ya maadili, wafanye kazi yao ili wananchi wao wanapata taarifa za kutosha kuhusu viongozi wao, kuondoa manunguniko ambayo yanavuruga amani, yanaondoa morala ya wananchi katika taifa hili. Sasa basi, mimi sitaki kuamini hayo mambo. Hayo mambo tulikuwa tunasikia zamani wakati wa kina Mobutu, sijui kajenga kasri la vyumba 100 kwao kijijini kwao Gbadolite, sijui unasikia sijui Mobutu kajenga uwanja. Ndio hizo story tulikuwa tunasikia. Perception ya watu iko hivi. Nyerere katawala nchi miaka 24, kaondoka hana kitu, kajengewa nyumba na jeshi. Wanashangaa wanapoona vitu vya ajabu. Mimi sijaviona, lakini mamlaka zinazohusika sasa ni jukumu lao kuondoa hizi myths ambazo ziko mitaani kwa watu kwa faida ya amani na utulivu. Serikali iweke wazi mishahara, mafao na kila kitu ya viongozi wote akiwemo rais, Ijulikane wazi ili kutoa fursa kwa wananchi kuoanisha kipato halisi cha viongozi pamoja na mali halisi wanazomiliki, na hii ni kwa faida ya amani na utulivu. Asante sana mwenyekiti, siungi mkono hoja.
Nakushukuru. Naomba kumwita sasa Mheshimiwa Rashid Ali Abdalla na Mheshimiwa Kombo Hamis Kombo ajiandae na Mheshimiwa Mohamed Habibu Mnyaa wajiandae. Mheshimiwa Rashid Ali Abdalla.
Mheshimiwa, ni mimi ni chief whip. Kama unamruhusu chief whip wa serikali, surely, surely in a multi-party parliament you cannot ignore the existence of the opposition chief whip.
Aliyekualau kuzungumza kabla ya kukuruhusu mimi nani? Naomba ukae chini. Naomba ukae chini.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.